Ni kwamba hivi kila timu itakayokuwa inatumia chumba ndio itakayopewa funguo na mwenye uwanja. Sasa uwanja sio wa kwetu sisi, si hatuwapi funguo wale, si unaelewa? Ndio maana nakwambia wewe muulize mwenye uwanja na hao kwamba nini kilitokea, kwa sababu si hatutoi funguo, si uwanja sio wa kwetu sisi wenyewe. Narudia, nimesema jana juzi, siku moja kabla mechi, sisi tumekamata mtu kwenye vyumba vyetu, tumemkamata mtu anapulizia dawa kwenye vyumba vyetu na dressing room pale kwa Mkapa, na mpaka watu wetu wakapigwa, yani kwa sababu watu wetu walikuwa pale kwa wachache, likaja kundi kubwa mno la makomando likaja wanamtaka yule mtu wao wamchukue, wakawapiga mpaka watu wetu sisi.
pale kwa Mkapa,
Tumetoa taarifa polisi, polisi walifika pale wamechelewa, watu wameshaondoka. So kwa hiyo kama wana malalamiko, sisi alikuwepo tangu siku nyuma, siku moja kabla. Sisi tumeona kabisa mtu anapiga dawa, sio kusikia harufu. Mtu anapiga kabisa, tumemkuta. Na sisi tuna wasiwasi hao ndo wale wale walioweka fungus waliosema na nini mheshimiwa. Mheshimiwa anasema weka fungus, na kuna mtu nimemsikia leo Hussein anasema kuna siku ataweka UTI. Kweli wanaweza akasema Hussein Masanza. Akasema wale walioweka fungus watakuja kuweka na UTI sasa. Lazima serikali waangalie kwa makini sana.